Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA anayeshughulikia mipango, fedha na utawala, Dr. Hashim Hamza Chande, yeye amesema kwamba kufanyika kwa mradi wa utalii unaohusu masuala ya uhifadhi wa takataka zinazozalishwa hotelini kumesaidia uhifadhi wake visiwani humo. Alizungumza hayo katika mkutano wa mazingira mapema hii leo ambako mwenzetu Mtumwa Saidi alikuwepo. Mtumwa, tueleze uhifadhi huu wa takataka unafanyikaje?
Asante Raymond, ni kwamba uhifadhi huu wa taka unafanyika kwamba kupitia mradi ambao Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA na Denmark ambao wameshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanaendesha mradi ambao utahakikisha unaweka udhibiti mzuri wa taka zinazozalishwa mahotelini na baadaye zisiweze taka hizo kuleta athari zozote. Lakini katika mkutano huo, naibu makamu mkuu wa chuo cha SUZA Dr. Hashim alielezea. Hebu tumsikilize kile ambacho amekizungumzia kuhusiana na mradi huo.
Katika mradi huu umesaidia sana katika njia bora ya kuweza kuzitunza au kuzifanya hizi takataka zisiwe athari katika mazingira yetu, hasa kwa upande wa mahoteli. Na pia katika mradi huu tumeweza kuona jinsi gani tunaweza kutumia takataka hizo na kuweza kuondosha mazalia ya mbu na jinsi gani ya kuweza kudhibiti hao mbu ambao wanatokana na takataka za mahoteli, pamoja na kuweza kuimarisha utalii na hasa katika ile sera yetu kamili ambayo yanazungumza katika uchumi wa buluu. Hili ni jambo zuri sana katika mradi huu ambao katika kipindi chote lilikuwa linashughulika na kuhakikisha tunaondosha athari zozote zinazotokana na takataka za mahoteli na kuweka mazingira yaliyo mazuri.
Hicho ndicho ambacho amekizungumza naibu makamu mkuu wa chuo cha SUZA. Lakini pembeni yangu naye msaidizi utafiti wa kuhusiana na huo mradi Profesa Haji, ambaye atatupitisha matokeo ya mradi huu, kitu gani wamebaini na baada hapa nini sasa wanaenda kufanya katika kuhakikisha mazingira ya hotelini na ukanda wote wa pwani unaweza kuwa salama na mazingira yanaweza kuwa safi na asiweze kuleta athari zozote.
Naam, katika mradi huu ni kweli kwamba tulikuwa tunaangalia udhibiti wa taka kutoka katika mahoteli. Tunaelewa kwamba taka ni moja katika jambo ambalo linazalisha mbu na kwa hiyo linawafanya watalii wasijisikie vyema katika mazingira ya hoteli. Kwa tafiti zetu zilijikita katika mambo matatu makubwa. La kwanza ilikuwa ni kutafiti juu ya namna ambavyo uongozi katika mahoteli wanalishughulikia swali la taka na kutaka kwenda katika utalii endelevu. Maana taka ni moja katika component ambayo inaonyesha kwamba zikisimamiwa vizuri itakwenda vizuri. Hapa tulibaini kwamba ndani ya mahoteli kwamba usimamizi wa taka kwa kiasi kikubwa unategemea maamuzi ya mwenye hoteli, na kwa kiasi kikubwa kwamba serikali au taasisi za serikali ambazo zimepewa jukumu hili kama hazitokuwa makini kuwasimamia, basi maamuzi ni yale tu ambayo yatahamua mwenye hoteli bila kujali kwa kiasi gani yule ambaye, kwa kiasi gani serikali au miongozo inataka iwe hivyo. Alafu pia inategemea usimamizi huu unategemea elimu ya wale wafanyakazi walioko, na kwa bahati mbaya sana moja katika kitu ambacho tumekibaini kwamba wafanyakazi hawa hawakupewa umuhimu hata katika ajira zao, kuwa na sifa ya kwamba anajua elimu ya mazingira haipo, na kwa sababu wanapokuja kufanya kazi hizi, kwa sababu hiyo unakuta kwamba kuna matatizo mengi yanajitokeza. Ama kwa upande wa miongozo tumebaini kwamba kuna miongozo mingi sana ambayo inaeleza vyema kabisa namna ya kuleta kuzidhibiti taka hizi ili zisilete madhara, lakini utekelezaji wa miongozo huo ndio wenye mashaka, kwamba utekelezaji uko kiwango cha chini kabisa kiasi ambacho imekuwa sasa hivi hakuna ule utekelezaji wa miongozo wa utekelezaji wa miongozo ile, kwa sababu haitekelezwi, imekuwa kunaletwa matatizo mengi.
Mpango ni upi sasa? Na tumeona katika hiyo utafiti kuna mbu umewabaini, labda mbu ambao umewabaini madhara yake yakoje?
Tumebaini aina tofauti za mbu katika hii, kwa sababu ilikuwa ni moja katika sehemu yetu ya kutafiti. Kwa hiyo tumebaini mbu ambao wana uwezo wa kusababisha maradhi ya aina mbalimbali. Mbu tuliowabaini ni wale ambao wanaweza kusababisha malaria, Na tulikwisha sema Zanzibar mbu hawa wametoweka, lakini bado wapo. Tumegundua kwamba wapo mbu ambao wanaweza kuleta maradhi ya denge, wako mbu ambao wanaweza wakaleta maradhi ya chikungunya, wapo mbu ambao wanaweza wakaleta maradhi ya yellow fever, lakini pia wapo mbu ambao wanaweza wakaleta maradhi ya Zika na homa ya Rift Valley, na hata mbu ambao wanaweza wakasababisha maradhi ya matende. Na mbu hawa mara nyingi mazalia yao kwa kiasi kikubwa yamekuwa ni makontena au ni zile makopo ambayo ni ya plastic au kwa na makopo na takataka nyingine ambazo ni za kawaida zinatupwa katika maeneo ya hoteli au zinaachwa bila kusimamiwa vizuri.
Nikushukuru sana Raymond. Hayo ni maelezo ya msaidizi mtafiti ambaye aligusia vitu ambavyo wamevibaini katika utafiti huo na mpango mkakati kwamba huu mradi uendelee kuwafikia wananchi zaidi katika maeneo ya ukanda wa hotelini, kwa sababu ukizingatia asilimia kubwa hoteli nyingi za Zanzibar ziko karibu na maeneo ya jamii. Kwa hiyo pia elimu itatolewa zaidi kwa wananchi kuona kwamba wanapata uelewa mzuri wa uhifadhi wa taka ili zisiweze kuleta athari yoyote na kuwa na utalii endelevu na mazingira rafiki. Kwako Raymond.